Hello, mambo ni aje? Hii ni Vido Media na mpango mzima ni Infobuzz. Jina langu ni Paulina Chimeledia. Najua unafahamu kwamba tuko katika msimu wa joto, msimu wenye fukuto la aina yake, msimu ambao unabadilisha mitindo fulani vya kimaisha. Hasa hasa bana ni katika mitupio na maeneo fulani vya kuchili ambapo watu wengi hutafuta maeneo ya wazi ili kuweza kubarizi na kupata upepo mzuri. Lakini kuelekea mwaka 2023 bwana, sasa inatabiriwa kuwa mwaka 2023 kiwango cha joto duniani kitakuwa kiwango cha juu zaidi katika rekodi. Na hii ni kupitia ofisi ya Met inayojihusisha na utabiri wa hali ya hewa huko Uingereza, ambapo imefunguka kuwa wastani wa joto wa hali joto mwaka ujao itakuwa ni karibu nyuzi joto 1.2 kuliko ilivyokuwa kabla ya binadamu kuanza kuendesha pilikapilika na shughuli za mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini hali hii bwana inakadiriwa kwamba itakapotokea tu itakuwa ni mwaka wa 10 mfululizo kuona wastani wa hali joto duniani kufikia angalau nyuzi joto 1 zaidi ilivyokuwa katika nyakati za kabla ya viwanda. Na miaka ya hivi karibuni ya joto kuweka rekodi ilianzia katika miaka ya 1850 na mwaka 2016 ambapo miundo mbalimbali ya hali ya hewa ilishuhudiwa kama ya El Nino katika Pasifiki ambayo ilisukuma joto la dunia juu ya mwelekeo wa joto la dunia. Sasa huo ndio bwana utabiri ulioweza kufanyika huko Uingereza kupitia ofisi za Met, ofisi zinazojihusisha na utabiri na mabadiliko ya hali ya hewa.